فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa mume kumchezea mkewe kwa kidole katika sehemu yake ya uke katika kujiandaa na tendo la ndoa? Aljawab: la mania min istimali al-usbu'i au al-isbu'i binisbati lizawji fi mudaabati zawjatihi fi muhbiliha ma'a muraati shuruti as-salamati wal-amni lihadha al-udwi min haythu la yusabbibu dhalika aljarh au alkhadash fi qaa'ati almuhbili. Jawabu ni kwamba hakuna kizuizi mume kumchezea mkewe sehemu yake ya siri kwa kutumia kidole, ikiwa ni sehemu katika moja ya starehe na maandalizi ya kuingia katika tendo lao la ndoa, lakini pamoja na kuchunga masharti ya usalama na amani katika kiungo hicho cha mkewe, kwa namna ambavyo anatakiwa aepushe kusababisha michubuko katika sehemu hiyo ya ndani ya umbile hilo la mke. Kwa maana hiyo, ikiwa ana kucha refu au ikiwa kucha zake amezikata lakini zimefanya aina fulani ya kutokeza hivi kiasi ambacho itasababisha kukwaruza au mikwaruzo katika sehemu hiyo ya ndani, basi inatakiwa kuepuka kutumia kidole hicho mpaka kiwe kinaleta usalama zaidi katika kutumia kwa maeneo hayo. Akisafishe vizuri na aondoshe sababu zote za michubuko katika eneo hilo, kisha atumie katika kumchezea mkewe sehemu hiyo. Hiyo haikatazwi kwa mujibu wa sheria. Hii ni katika sehemu ya mudaaba, na ndio maana tumehalalishiwa kuwaendea wake zetu kwa namna tutakayo, faatu harthakum anna shi'tum. Na vile vile imekuja katika baadhi ya riwaya, yule sahaba alipokuwa ameoa, akiitwa sahaba akiitwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, ameoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahisi kwamba huyu ana alama za kuwa ameoa huyu. Akamuuliza, je, umeoa? Akasema, naam, nimeoa ya Rasulullah. Akamuuliza tena, je, abikran am thayiban, umeoa binti ambaye ni bikra, hajawahi kuingiliwa wala kuolewa kabla, au umeoa mwanamke ambaye alikuwa tayari ameshawahi kuingia katika ndoa? Akasema, nimeoa thayib, alikuwa ameshawahi kuolewa ya Rasulullah. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, halla bikran tulaibuka wa tulaibuha. Akasema Mtume sallallahu kumwambia sahaba yule ya kwamba kwa nini hukuoa bikra wewe, ili awe anakuchezea na wewe unamchezea, kwa maana mnachezea na nyote. Kwa hivyo hii ni ruhusa ya kisheria mume na mke kucheza katika mazingira ambayo yatakuwa hayakiuki mipaka ya sheria wala hisababishi madhara. Kwa hivyo hakuna uharamu wala makatazo wala madhara, isipokuwa ikiwa katika hali kama hiyo tuliyoeleza, au pengine vile vile mume ikiwa atatumia kidole chake kwa kutumia nguvu sana kiasi ambacho ikamuathiri, kwa sababu sehemu ya mke inahitaji maandalizi ili kuwa imekaa katika hali ambayo inakuwa ni vyepesi kuweza kufanya hilo lililoulizwa, tofauti na kwamba mume ikiwa atakwenda kwa mkewe na kupeleka kidole moja kwa moja kuingiza katika sehemu hiyo ambayo ni ya mke, bila shaka inasababishia kuchunika. Kwa lazima aende katika hatua za taratibu, kwa kidogo kidogo, taratibu, kiasi ambacho itakuwa kile kiungo kinapata kujikunjua chenyewe mpaka afikie uwezo wa kuweza kuingiza kile kidole bila kuleta madhara au kusababisha ugumu katika kupeleka kiungo hicho. Wallahu ta'ala alam.